Maana ukisoma kitabu kile cha Matendo ya Mitume 3, ule mstari wa kwanza, anasema Petro na Yohana wakakwea pamoja kwenda hekaluni saa ya kusali saa 9. Muda ambao wengine wako bize, wao waliamua kuahirisha shughuli waende wakaabudu. Na uzuri wa Mungu, muda wake wa kukaa naye, hatuna naye masaa mengi. Mmekaa sana naye matatu, muda mwingine wote amekuacha ufanye shughuli zako, ufanye utafute mkate, lakini muda wake wa ibada umheshimu. Sasa wako watu hawana habari na huo muda. Ukimkuta kanisani anataka maombi, anaumwa, hapo ndo anakuja aombewe, akiwa mzima aende, na akishapona hamtamuona tena, anasubiri magonjwa mengine. Yakishampata ndo aje atafute mtumishi, ndo aje atafute maombi. Nimesikia wanaombeaga pale Kijitonyama. Hatuombei wagonjwa tu, tunawahubiria na wazima, nao wakutane na neno la Mungu, wakutane na uzima. Unajua, ukija kwenye ibada kwa sababu ya matatizo yako, maana yake unataka kutuambia umeligeuza kanisa ni mganga wa kienyeji ambaye akusaidie kwa mambo yako ya kimwili, alafu uende zako kaendelee na dhambi zako. No, tunamwabudu Mungu kwa sababu ni baba yetu. Tuwe wazima, tuwe wagonjwa, lazima tuitafute ibada, lazima tutafute kanisa. Hatutafuti kanisa kwa sababu ya matatizo.